Mlima Kenya imeamua kwamba hawataki kabisa na hawataki kamwe kusikia stori za Rais William Ruto, na yeyote mwenye ataonekana anapitisha hata ujumbe wa serikali ya Bwana Ruto, hata kana kwamba anatoka eneo la Mlima Kenya, hataweza kusikilizwa. Ninazungumza nini mpenzi mtazamaji? Siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2026, viongozi mbalimbali kutoka nchini Kenya, kutoka Mlima, ikiwemo Rigathi Gachagua, Martha Karua, Fred Matiang'i na hata wabunge na mawaziri kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto walijumuika na kukusanyika katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Murang'a County, mahala ambapo walikuwa kwenye eneo bunge la Kigumo kumfariji Bwana Jamlek Kamau ambaye aliweza kumpoteza mama yake mzazi Jane Wanjiku Kamau. Viongozi wa serikali walipokuwa wanazungumza walikiona cha mtema kuni, lakini viongozi wa upinzani walipokuwa wanazungumza walipewa wakati wakazungumza wakamaliza. Kila ambacho kimeweza kunifanya mpaka nikazungumza hapa, mpenzi mtazamaji, kuunda kanda hii ni kipindi waziri wa biashara aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui alipokuwa anazungumza alikataliwa. Kumbuka kwamba huyu ni mmoja wa jamii ya Mlima Kenya, ila makosa ambayo alifanya ni kuwakilisha na kutetea serikali ya Bwana Ruto. Bwana Lee Kinyanjui alijaribu hata kuwaeleza wana Mlima Kenya kwamba kuna miradi ambayo wataunda Murang'a, Nyeri, Mlima. Wananchi walisema kwamba hawataki hiyo mambo. Hata kipindi cha Uhuru Kenyatta waliambia Uhuru Kenyatta kwamba hatutaki maendeleo, na wakishaamua wameamua, hawana gia ya reverse. Ndio wanasema, unajuaje? Inaonekana kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 eneo la Mlima Kenya utakuwa kama ule uchaguzi wa mwaka 2022, mahala ambapo viongozi wote waliokuwa wanatoka kwa chama cha Jubilee walipelekwa nyumbani, akina Kanini Kega, akina Jeremiah Kioni, akina Ngunjiri Wambugu, akina Sabina Chege, wote. Na uende 2027 chama cha UDA kiongozi yeyote kutoka mlima akakosa kuchaguliwa. Trust me, save this video for future reference. Inaonekana kwamba wameamua. Mfano, angalia hii video, chukua wakati wako iangalie.
Tutofautishe siasa na mambo ya jamii, na ninataka hata mimi kati ya moja hawa marafiki wangu wote, kama wako na shida ama furaha, we want to go there. How do you tell us you want to unite the community and when we come to mourn with you, you ridicule us? That is the biggest contradiction. Na mimi nataka kuambia hivi, mimi hakuna kura naomba hapa, but I want to see. Siku ile boma ya Uhuru ilikuwa attacked, si watu kutoka Nyanza, si watu kutoka mahali ingine, ni andũ aitũ. Na rũmena rũu twekĩrire hau rũkĩte kinya haha. Ndĩrenda kũhoya ũũ, okorwo harĩ ũmwe witũ tũtaraiguithania nake, nĩ arie, arĩkia eke atĩa, ainũke. No rĩrĩa waikara wabanga atĩ JB kana mũndũ ũngĩ ndakarie kana akĩinũka ahũrwo na mahiga, ndona ngari hakinya cia public address ciĩkĩrĩtwo cuma nĩ ta cia gũthiĩ haro, tondũ nĩ tũtuĩte matũra maitũ Is a battle zone for public politics. So ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, arĩa marauga one term ni haki yao, si ni kweli? No tumenye kura ndĩgaikio kũrĩa kwaragio Inooro na Kameme, ĩgaikio Kenya yothe. Koguo nĩ wega tũthikanĩrĩrie whether we agree or not, but you have a country to move on. Siasa si lazima tuelewane. Wewe uko na upande yako, mimi niko na pande yangu, na Kenya inafanya nini? Inaendelea. Mambo ya mauaji si mumeyataja hapa, hata mimi ningetaka kujibu. Ni kweli kulikuwa na mauaji, na hiyo mimi at a personal level I have publicly said I condemn it. But I also want to say one important thing. One of the things we said, if you are to join government, we must correct these things. So some of that mess you are busy saying is a mess that happened when you were there. As we are now here, tell me one abduction that is happening today. So, ithui Kenya, mi ningetaka tu kumaliza kwa kusema niko katika Wizara ya Trade na Industry, na baadhi ya miradi tunaleta hapa, including hapa Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana
Ni kana kwamba wananchi hawa wanataka hata uchaguzi ukue kesho wamalizie William Ruto. Hawataki kusikia hata stori zake, wanataka tu kumumalizia. Ni heri wachague kiongozi yeyote, lakini sio William Ruto. Inaonekana wameamua hivyo, na haya si maneno ya Bwana Ezra. Nina imani kwamba umeweza kuona hapo. Haya si maneno yangu, haya si maneno yangu bana. Nina imani umeweza kusikiliza hapo na umeweza kuangalia kwa macho yako. Mpaka Bwana Lee Kinyanjui akajaribu kuwaongelesha kwa lugha ya nyumbani, lakini wapi, hawakumsikia. Unajua mlima wakiamua, wanaamua kwa sauti moja. Wakikupenda, unajua marafiki zangu wengi ni Wakikuyu. Sijamaanisha kwamba hichi kituo ni cha Wakikuyu peke yake, hapana. Ni cha Wakenya wote. Lakini marafiki zangu ambao wananitafuta upande wa WhatsApp, wengine wananipigia simu, tunazungumza hata mpaka mwendo wa saa 5 usiku, ni Wakikuyu. Wananiambia, Bwana Ezra, sisi tukikupenda tumekupenda na tukikuchukia tumekuchukia. Sasa based from the information of this video, tunataka kuangalia ni kwa nini wananchi hawataki kusikia stori za William Ruto. Hata waliweza kumkataza Bwana Lee Kinyanjui, wewe hapana. Wewe ni mtoto wetu, lakini hapo mahala ambapo ulipo. Lee Kinyanjui akajaribu kuambia kwamba unaweza ukakuwa kwenye upande wako wa siasa na sisi tukao upande wetu wa siasa. Oh, sijui sisi hatukukuwa kwa hii serikali, tuliweza kuletwa baadaye tuweze kusafisha uchafu. Watu hawakumsikia. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Nakuomba tu like video, bonyeza kengele, alafu sambaza hii kanda. Ninakuomba. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kupiga jeki kituo hichi kiendelee kukua kituo kikubwa katika taifa letu. Usitegemee mainstream media wakupee taarifa kama hizi. Mainstream media serikali imeweza kununua zote. Yaani serikali imefikiri kwamba njia moja ya kuweza kushinda uchaguzi wa mwaka kesho ni kununua mainstream zote. Siku hizi wanatangaza matangazo ya serikali. Piga subscription, sambaza ikanda. Nina imani kwamba sababu ya kwanza ambayo imeweza kukasirisha na inazidi kukasirisha wananchi wa mlima na Wakenya wote. Unaona juzi Rigathi Gachagua na viongozi wengine waliweza kushambuliwa kwa kanisa Nyeri County. Wakaripoti tukio hilo hata kwa afisa wa polisi. Wakaenda mpaka kwa inspector generali wa polisi wakaripoti.
Lakini hadi wa leo hakuna hata mtu mmoja mwenye ameweza kukamatwa. Gachagua alisema bayana kwamba Betty Maina na wenzake ndio walikuwa wahusika, hata hawajaweza kuitwa waende kuandikisha taarifa. Hata leo alisema kwamba Betty Maina na serikali ndio waliweza kupanga mashambulizi yao. Wamepata mpaka information wale ambao waliweza kupanga viongozi wa upinzani waweze kushambuliwa. Licha ya hayo yote Gachagua kuyasema, hakuna hata mtu mmoja mwenye ameweza kuwa summoned au kuitwa aende kuandikisha taarifa. Kumaanisha kuna watu kwa hii serikali ambao wao wanaachwa waweze kufanya uhalifu, na hicho kitendo kinawakasirisha wana Mlima Kenya.
Buni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images, and in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua watu.
Kitu cha pili, Bwana Lee Kinyanjui ni kiongozi wa serikali hii ya William Ruto, anamtumikia William Ruto. Pili, Lee Kinyanjui ni kutoka kwa kaunti ya Nakuru. Juzi tumeona kanda ambayo inazidi kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana kiongozi mmoja mwenye anaitwa Johana Kamilan akitoa cheche za uchochezi eti kwamba Wakikuyu wasipoacha kumuimbia Ruto one term au Wakikuyu wasipompigia William Ruto kura 2027 watahamishwa wote kutoka kaunti ya Nakuru. Na Bwana Kamilan alikuwa anayazungumza haya kwenye hafla ya viongozi wa serikali mahala ambapo seneta wa kaunti ya Nakuru, ya Kericho Aaron Cheruiyot alikuwa. Licha kwamba Bwana Kamilan alikuwa anayazungumza haya akimtetea William Ruto na aliweza kutoa kauli mbovu ya uchochezi ambayo inaweza ikaleta vita, Bwana Kamilan hajaweza kuitwa kuandikisha taarifa. Hiyo kauli imekasirisha wananchi kabisa. Hajaweza kuitwa kuonywa kwamba hii kauli ambayo uliweza kuitoa si nzuri, hii kauli ni ya uchochezi na inaweza ikaleta vita. Hakuna hata kiongozi wa serikali hata mmoja mwenye amejitokeza na kusema kwamba hiyo kauli ambayo Kamilan alitoa ni mbaya, haistahili kutolewa katika taifa letu la Kenya. Hakuna hata mmoja. Hata huyu mwenye anaitwa Lee Kinyanjui hajaweza kujitokeza na kusema kwamba kwa niaba ya serikali tumekemea hiyo kauli. Maneno hayo yameweza kuwakasirisha wananchi. Namba tatu, wananchi hawajapona kutoka kwa makovu ambayo waliweza kuachiwa na serikali ya Bwana Ruto kwa kuondolewa madarakani kwake Rigathi Gachagua kupitia kwa njia ya impeachment. Wananchi wanasema kwamba waliweza kupigia Gachagua na William Ruto kura pamoja, hawakumpigia William Ruto kura peke yake. Mbona anamsaliti Gachagua? Kusaliti Gachagua ni kana kwamba ameweza kulisaliti eneo la mlima lote. Na kitu ambacho kinawakasirisha zaidi, alimuondoa na akamfungia Gachagua asije akagombea kiti chochote, kwa sababu ukiondolewa madarakani through impeachment, not unless mahakama iweze kukuondolea ile impeachment, hauwezi ukagombea kiti. Ni kama tu Mike Sonko. Hayo ndiyo yanakasirisha wananchi. Na mwisho ni serikali hii kuendeleza kampeni za mapema, hawajaweza kutimiza ahadi za kampeni, kazi hamna kwa vijana.
Kazi ni siasa tu, siasa tangu asubuhi mpaka jioni. Mambo haya yanakasirisha wananchi. Ushuru mwingi, mfumuko wa bei ya juu ya vyakula, high taxation, mambo hayo yamekasirisha wananchi. Hakuna hata haja niendelee kuzungumza. Yaonekana kwamba yeyote mwenye yuko kwa serikali mwaka 2027 ni heri tu asigombee kiti. Akina Sabina Chege, akina Betty Maina, Kimani, sijui ni Kimani Kimachungwa, asigombee kiti. Ni heri tu wafunge virago waende nyumbani, kwa sababu jinsi ambavyo hali ilivyo sioni kama kuna mwenye atarudi. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa mashabiki zangu kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki.